Info1Extra 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Diamond Platnumz ni kama ametangaza kumsaini msanii mpya kwenye record label ya WCB. By the way, kupitia Insta story yake ameposti posti mbili ambazo limethibitisha hilo. Posti ya kwanza inamuonesha huyu ni kama mwanasheria, then ukujua akaandika WCB for life, na kama hapa kuna mkataba unasoma, huko chini akaandika I am excited. Ni kama anatamani sana huyu msanii aweze kutoka na kutambulishwa kwenye record label ya WCB. Then huku mbele picha ambayo ameiweka ndo inaonyesha mkataba rasmi ambapo ameandika a new icon is coming, yani kuna mtu maarufu mpya au mtu ambaye atakuja kusumbua sana anakuja, na akaweka emoji ya crown hapo, na mkataba unasomeka mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki. Mkataba huu unaingiwa leo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2025, Wasafi Limited WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao makuu yake Mbezi Beach. Akaandika hapo Dar es Salaam. Katika mkataba huu itajulikana kama kampuni, na huko chini kuna maelezo ambayo yanaendelea ambayo hajaweka wazi. So kwa namna ambavyo hizo picha mbili zinaonekana, inaonyesha kabisa kwamba taratibu zote na kila kitu ambacho kilitakiwa kufanywa na msanii na record label WCB kimekamilika. Nataka nikukumbushe tu siku kadhaa zilizopita kwenye fainali za BSS, Diamond alitangaza kuwasaini wasanii wawili, mshindi wa kwanza na wa pili. So tunasubiria labda ni mmojawapo ambaye anasainiwa kwenye record label ya WCB, kwa sababu ilikuwa ni kauli rasmi ya Diamond katika usiku ule wa BSS. So ni kitu ambacho kinasubiriwa na watu wengi. Yeye mwenyewe anasema yupo excited kumuona msanii mpya katika record label ya WCB. Unadhani nani ambaye atakuwa msanii mpya baada ya Mbosso kutoka kwenye record label ya WCB? Nijuze hapo kwenye sema comment, niandikie mtazamo wako ni upi, na hakikisha tu una subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Wananiita Tosh.
Info1Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.